Na mtazamaji wa Kenya 54 News, karibu tena. Rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto ndani ya wiki hii atakuwa anazuru kule maeneo ya Nyanza pamoja na Western ambako ni nyumbani kwake kinara wa upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na William Samoei Ruto atakuwa anazuru kule kwenye ziara zake za kisiasa pamoja na kufungua miradi kadhaa ya serikali. Lakini sasa William Samoei Ruto amepewa onyo kabla ya kuelekea kule sehemu za Kisumu kwa sababu kuna vita ambazo zimekuwa zikiendelea kwa muda kule mpakani wa Kericho na Kisumu na watu wamekuwa wakipoteza maisha yao. Na hapo jana kuna watu watatu ambao waliuawa na mali yao kuweza kuibiwa. Na sasa wanasiasa kutoka kule upande wa Kisumu wakiongozwa na kiongozi wa walio wachache bungeni Mheshimiwa Opiyo Wandayi wamemwambia William Samoei Ruto asidhubutu kuelekea kule sehemu za Kisumu kabla hajamaliza huu mzozo wa kikabila ambao unaendelea pale mpakani Sondu kati ya Wajaluo na Wakalenjin. Na hawa viongozi wamemwambia William Samoei Ruto awache kujifanya kwamba haoni hizi vita ambazo zinaendelea pale mpakani kati ya Wajaluo na Wakalenjin. Na hizi vita zimekuwa zikiendelea kwa muda, lakini hakuna jambo lolote ambalo limeweza kufanywa na serikali yake William Samoei Ruto. Na sasa wamemwonya William Samoei Ruto na kumwambia kwamba iwapo hatasuluhisha huu mzozo ambao unaendelea pale mpakani Sondu, basi asijaribu kuelekea kule sehemu za Kisumu. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.